Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Mimi naweza kusema kwamba nimekuwa hapa bungeni kwanza kama mbunge wa jimbo la Geita mjini, lakini nimekuwa kama mbunge wa nchi kwa sababu katika kipindi changu cha miaka 5 nimeshiriki kwenye mambo makubwa ya nchi, lakini pia nimekuwa naibu waziri. Kwa hiyo naweza kusema mafanikio ni mengi ambayo siwezi kuyaeleza yote, lakini kama mbunge jimbo langu limepata vitu vingi sana. Ukienda leo Geita mjini, alichokisema Mheshimiwa Rais utaona utakuta mji unameremeta. Haukuwa hivyo, na tunaondoka kwenye bajeti ya mwaka huu nikiwa nimepewa tena kilomita zingine 10 za lami pale mjini. Kwa hiyo naamini zikikamilika utazidi kumeremeta. Lakini mji wa Geita tulikuwa na shida kubwa sana ya maji. Wakati nakuwa mbunge tulikuwa tunapata asilimia 3 ya maji pale, sehemu zote ilikuwa ni visima. Na bahati nzuri mji wa Geita naujua sana, nimezaliwa pale. Leo tuko asilimia 65. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa, lakini tumepata pesa katika pesa alizosema Mheshimiwa Rais. Mimi nimepata pesa nyingi kuliko majimbo yote, nimepata bilioni 100 ambazo tayari mkandarasi yuko Tanzania anaendelea na mambo ya kiserikali. Lakini kwa swala la umeme nilikuta hakuna umeme, ulikuwa katika. Tumepata pesa za kutosha, mji mzima wa Geita una umeme na Geita mjini inajengwa substation ya megawatt 98 ambayo itatupa umeme wa uhakika kwenye vijiji vyote. Nafahamu kwamba changamoto ilikuwa kwenye afya, lakini tumejenga zahanati kwenye vijiji vyangu zaidi ya 24 mpya. Tumejenga shule za msingi 13 mpya na za sekondari 7. Kwa ujumla wake uwepo wangu hapa bungeni, ushiriki wangu kwenye kamati mbalimbali ambazo zinapitisha miradi ya kwenda halmashauri, maombi yangu kwa mawaziri kama Wizara ya Elimu, Wizara ya Maji, Wizara ya Umeme na wapi, umepeleka Geita hatua 10 mbele. Nafahamu ziko changamoto bado ziko pale mjini na kama mbunge ninazifahamu, na kama alivyosema Mheshimiwa Rais, ni vigumu kumaliza changamoto zote. Moja ya changamoto kubwa ambayo tunayo bado nina vijiji nina kata 4 ambazo hazijafikiwa na umeme ambazo tayari ziko ndani ya budget na utekelezaji wa bajeti hiyo unaendelea. Kwa niwahakikishie kwamba umeme watapata, lakini nafahamu pia bado mradi huu wa maji haujaanza ambao tayari utaanza, lakini nafahamu baadhi ya mitaa kutokana na kuwa mjini na mvua nyingi imekuwa na tatizo la barabara. Kwa hizi ni changamoto chache ambazo nazichukua, na kwa uzoefu mkubwa ambao nimeupata kwa kufanya kazi na serikali na mimi kuwa sehemu ya serikali, ahadi yangu ni moja, ni kwamba wananchi iwapo wataniamini tena, nitafanya kazi hii kwa bidii kubwa kuhakikisha kwamba Geita tunaibadilisha unakuwa mji tofauti.
Subscribe YouTube channel Watetezi TV.